Wageni waalikwa, mimi binafsi pamoja na serikali yetu tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba sekta ya elimu nchini inapatikana katika maeneo yaliyo mengi katika nchi yetu na watoto wetu wanapata elimu iliyo bora, salama na katika mazingira mazuri. Serikali imekuwa pia ikitoa msukumo katika taasisi mbalimbali katika kuunga mkono jitihada za kuinua na kuimarisha sekta ya elimu nchini ili kuhakikisha watoto wetu ambao ni taifa la kesho wanapata elimu bora kwa ufanisi zaidi. Mimi binafsi pamoja na serikali yetu pia naipongeza sana Benki ya TPB kwa jitihada zenu katika kusaidia jamii hasa katika sekta hii ya elimu nchini. Nina hakika wananchi wa kata ya Kikale katika wilaya hii ya Kibiti wamenufaika kwa mradi huu wa madarasa, ofisi pamoja na madawati kwa watoto wao katika shule ya msingi Kikale. Mradi huu uligharimu takriban shilingi za Kitanzania milioni 57,800,000. Niombe wananchi wote kwa pamoja tuwapongeze kwa kuwapigia makofi ndugu zetu benki ya TPB. Nawapongeza sana kwa kukumbuka shule kama hizi zilizo pembezoni mwa miji kwa kuwaboreshea huduma hizi kwa upande wa elimu, na pia nawapongeza pia sio tu kwa kusaidia wanafunzi, pia mmeweza kuwakumbuka walimu ambao wanatoa taaluma hizi kwa watoto wetu, kuhakikisha wanatoa huduma katika mazingira yaliyo bora na salama. Naamini kwa majengo haya ya ofisi pamoja na samani zilizopo ofisini humu zitatumiwa kwa uangalifu na kutunzwa ili kuweza kutumika kwa muda mrefu. Kwa ndugu zangu wakazi wa Kikale, napenda kutoa wito kwenu kuitumia vyema benki hii ili muweze kunufaika na huduma zake. Tumieni fursa hii kufungua akaunti na pia msiogope kukopa ili muweze kukuza mitaji ya biashara zenu. Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea kila mwananchi afanye kazi kwa bidii na maarifa. Uwepo wa taasisi za kifedha hurahisisha upatikanaji wa mitaji na utunzaji wa fedha.
Rasmi, pamoja na mafanikio hayo, benki yetu inaamini katika kusaidia jamii zinazotuzunguka. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunatenga pesa kwa ajili ya kusaidia jamii. Mwaka jana tulitenga shilingi milioni 300, na katika milioni 300 hizo jamii ya Kikale imeweza kufaidika kwa kupata shilingi milioni 57,800,000 ambazo zilitumika kujenga madarasa hayo mawili, ofisi ya walimu pamoja na kutoa furniture kwa ajili ya wanafunzi, yaani madawati, lakini meza na viti kwa ajili ya walimu. Unaweza ukaona Mheshimiwa mgeni rasmi, katika milioni 300 kama hapa wamepata shilingi milioni 57, ni almost zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo kuna kila sababu familia na jamii ya Kikale kufurahia kwa kweli tumeweza kuwajali na kuwasaidia hiki kidogo ambacho tumeweza kukifanya. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa sababu katika hizi corporate social responsibility tunazozifanya kila mwaka huwa tunachagua project moja kubwa ambayo tunaweka hela nyingi, na focus yetu kubwa actually imekuwa katika elimu. Tumeshajenga madarasa na ofisi za walimu kama hizi katika mikoa mbalimbali. Tumeshafanya mkoani Mara, mkoani Mwanza katika wilaya ya Sengerema, tumeshafanya mkoani Dodoma, tumeshafanya mkoani Ruvuma, na mwaka huu tumefanya hapa na project nyingine ambayo inaendelea kule mkoani Lindi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa mara nyingine kwamba wanakikale wameweza kushirikiana nasi pamoja na changamoto zote, lakini leo ni siku muhimu sana ambayo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi. Niwashukuru walimu na wazazi waliotusapoti,